Mtazamaji, yapo mengi ya kuzungumzia kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki inayokua kwa kasi na yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa. Studioni hivi leo niko na Dr. Peter Mathuki ambaye ni Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vile vile tuko na Dr. Deogratius Joseph Muhela, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya siasa, akiwa nasi kwenye studio. Vile vile tutaangazia masuala mengi kando tuna yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutaangazia mengi ambayo yanazungumzwa katika kikao kinachoendelea cha 77 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Viongozi wanazungumzia nini? Wageni wangu mmesikia wakisema mchezo wa kulaumiana ambao hauna suluhisho. Kagame anasema vingine na Tshisekedi anasema vingine. Mathuki, katika mchakato wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mchezo wa kulaumiana ama mnayoyafanya hayaaminiki kama yatafanikiwa?
Asante sana kwa mwaliko huu, lakini vizuri niseme kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki liko sawa, tuko sawa, naweza sema hivyo, lakini mnavyojua kwamba Baraza la Marais la mwaka uliopita 21 ilitoa maamuzi kwamba DRC ilijiunge rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka huu tarehe 29 basi DRC ikajiunga rasmi, na tuseme kikao cha Baraza la Marais cha tarehe 22 mwezi wa 7 tukawa na DRC imejiunga rasmi kwa vikao vya rasmi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tukasema ni vizuri tukiwepo na DRC na tukiwa na nchi saba katika jumuiya letu la Afrika Mashariki. Lakini tukakubaliana kweli kuna changamoto, na changamoto moja ni mambo ya ulinzi na usalama katika jumuiya letu, na haswa upande wa mashariki wa DRC, kwamba tuone namna gani tutatatua. Lakini Baraza la Marais likaamua ni vizuri iangalie mambo ya usalama vizuri. Na mimi nikaona wote wamekaa kwa pamoja, kwa hiyo walikuwa wanaita Nairobi process. Nairobi process maana yake ilikuwa kuwaleta pamoja na kuona kwa pamoja kama viongozi wakuu wa jumuiya ni vipi watatatua ile shida iko pale. Na ndipo sasa wakasema tutatafuta njia mbili. Moja itakuwa ya kisiasa, kutafuta suluhu kupitia njia ya kisiasa, political track, na ile ingine ni kupitia kwa mambo ya military track. Na basi wakasema basi wakamteua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya kuwa ndiye facilitator kusaidiana na kuwaleta pamoja, na mwenyekiti wa hilo baraza la marais Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, yeye mwenyewe kwa chini yake au wote facilitator, na sisi wote tunafanya kwa hiyo guidance. Na kusema kwamba naona kwamba tunaendelea kwa pamoja kutafuta suluhu ya hiyo sehemu, sababu hatuwezi tukasema sasa jumuiya imepanuka sana, inatoka kule bahari ya Hindi mpaka kwenda Atlantic, na kuna nafasi na fursa nyingi za kibiashara. Lakini tukipata hizo lazima tuangalie changamoto gani zenye zipo, na moja ni mambo ya usalama. Na ndio sasa viongozi marais wetu wakasema ni vizuri watafute suluhu ya kusimamisha hizo changamoto, ndio wananchi wa kawaida na wanabiashara waendelee kufanya biashara bila shida yoyote. Na mimi naona kwamba mambo yanaendelea vizuri.
Dr. Deogratius, umemsikia Tshisekedi akimtuhumu jirani yake. Majirani wamebeba ya ujirani wa jumuiya, wameileta katika ulimwengu mzima. Wanajua majirani wanasukumana, hapa kuna tatizo. Swala la usalama ni swala ambalo linaguza jumuiya kwa jumla na nje ya nchi za jumuiya. Unapowasikia hawa viongozi wawili, unapomsikia Dr. Mathuki anavyosema, unaona kuna shida mahali?
Asante kwanza kwa kunikaribisha nije kwenye studio. Sasa nikirudi kwenye swali lako, ndio of course tatizo lipo na ndio maana kuna huo mgogoro. Sasa nirudi labda kwa kile kilichokuwa kinasemwa kwanza na President Kagame kwamba huu ni mchezo wa kisiasa au labda suluhisho zaidi ni la kisiasa. Sasa kwa sababu ninatoka katika upande wa akademia, jinsi tunavyoona hivi vitu, labda ningeanza kwa kuweka emphasis kwenye security. Of course tunaangalia vile vile the UN Charter ilivyo. Sasa ukija kwenye UN Charter kuna article number 2, nadhani ni section 3, ambayo inasema kwamba hizi disputes au hii migogoro Inatakiwa itatuliwe kwa njia ya amani. Alafu unakuja kwenye Article 2 section 4 ambayo inasema kwamba pande zote zilizo katika mgogoro zinatakiwa zisitumie nguvu, yani use of force, au zisitoe kitu kinachoitwa kwa Kiingereza threats. And then unapokuja kwenye article number 2 section 7 inasema kwamba ni non interventions, kwamba watu ambao hawako part ya conflict hawatakiwi kuingilia. Na article 51 ya the same charter inatoa inherent right to self defense, kwamba inaruhusu yule ambaye ameshambuliwa aweze kujibu mashambulizi. Na chapter 7 ya the same UN Charter inazungumzia kuhusu mambo ya peace enforcement, jinsi ya kuweka amani katika maeneo yale. Sasa katika hizi article zenyewe za UN hapo hapo ukiona ndio hapo game la kisiasa linapokuja, sababu kila mtu anaweza akafanya maamuzi yake na akacite vipengele vya charter ya UN katika kutoa nini suluhishi.
Kwa hivyo
Lakini sasa tatizo lipo kwa sababu nadhani kwamba kuna tofauti kati ya peacekeeping, peace enforcement na military interventions. Sasa MONUSCO na jeshi la East Africa, labda swali la kujiuliza hapo ni kwamba je, watakwenda kufanya peacekeeping au watakwenda kuenforce peace kule, yaani katika nini, kuimarisha peace, au watakwenda kufanya military actions, yani watapeleka jeshi kwa ajili ya kutaka kupambana kutuliza amani. Sasa ndio hapo nadhani kwamba wanasiasa, rais wa Congo, rais wa Rwanda na Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatakiwa waangalie haya mambo, kwa sababu ni vigumu sana kuyasema na kutoa suluhisho la haraka haraka.
wa Rwanda, na ndivyo Dr. Peter Mathuki amekuwa DRC Kinshasa hivi karibuni. Mathuki, tukimnukuu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba ulimwengu upo katika matatizo na hatuwezi endelea hivi, ulimwengu tukiwa mojawapo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Suluhu anasema ni suluhu la kisiasa, lakini anavyosema Guterres ni kwamba ulimwengu kwa jumla, hata yanayoendelea Ukraine, yanayoendelea Russia, ni dhihirisho kwamba yanaweza ikatupata hata na majirani zetu. Ulipokwenda Kinshasa katika kutatua haya anayozungumzia Guterres, mlikubaliana nini? Ulisaini nini?
Asante sana. Lakini nimesema mwanzoni kwamba kuna njia mbili za kutatua hizi shida iko mashariki mwa DRC. Na njia moja nikasema ni kutumia njia ya kisiasa ama kidiplomasia. Na ya pili ni hiyo ya mambo ya majeshi yetu. Na vikao vya marais walikubaliana wakasema kila nchi iko tayari, wenye wako tayari watatoa majeshi kuona wataenda kusaidia namna gani. Lakini kielelezo cha majeshi ni kwenda kutoa zile negative forces ziko upande ule. Lakini sasa ujue kwamba kuna njia tunasema njia ya kisiasa, ni ndio wakasema wamtafute facilitator yule ako na ukamavu wa kusema basi asaidie. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasema basi wewe enda uongee na hao wote tuone shida ni gani. Ikiwa hiyo njia ya kisiasa itatatua basi hata hamna haja ya zile ile ya military. Lakini military ikiwa hawasikizani na wale negative forces wanaendelea kutumia ubambe, basi ndio military itakuja sasa kuondoa zile negative forces. Wakati tulienda DRC tulienda kusaini maktaba, makubaliano kwamba kabla hata majeshi yaende kule lazima kuwe na makubaliano wako wapate kibali cha kwenda kule, na hiyo ilibidi katikati ya DRC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hiyo ilifanyika tu kama kujiandaa kuweka kila mikakati kulingana na vile nitakikana. Lakini cha muhimu zaidi nataka wote waelewe kwamba katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kweli tuko na changamoto kama mahali pengine, lakini lazima tutafute local solutions kwa zile changamoto tuko nazo, na ndio viongozi wa jumuiya, marais wenyewe wamesema hili tuko tayari kulitatua sababu wako na uzoefu. Kwa hivyo mahali nipo niko na imani kwamba viongozi wetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ili shida yenye ipo tutaitatua, na ikiwa basi tutaona hatuna uwezo basi tutawaomba wenzetu kwingine waje watusaidie, lakini niko na imani kwamba sisi wote tuko tayari kutatua ile kwa njia ya kisiasa, njia ya diplomasia, hata kabla tujaenda kwa mambo ya kijeshi. Lakini wakati tulienda DRC tulienda kuweka mikakati Ifanyike kulingana na sheria. Kabla hata majeshi hajakanyaga kule kwenda kule, lazima tuwe na mikakati na mipangilio kwamba kweli kuna makubaliano yao kwenda kule, na ndio tulienda kuifanya.
Tukiwa katika masuala ya migogoro, Dr. Deogratias, Russia na Ukraine ni swala ambalo limetawala kikao cha Umoja wa Mataifa. Putin hayupo, lakini ametuma ujumbe wake wa video akiwaambia kwamba nina uhuru, nina uwezo wa kuleta wanajeshi karibu 300,000 wa akiba ndani ya Ukraine kufanya shughuli zangu. Kikao cha mawaziri leo kimefanyika, wote wamezungumza kuhusiana na swala la Russia. Russia anaonekana ametikisa zaidi kikao hiki. Putin amewashinda akili viongozi wa dunia kiasi cha kumjadili?
Hapana, nadhani kwamba ukiangalia siasa za ulimwengu zinavyokwenda kwa sasa na ukiangalia jinsi NATO inavyopanuka, jeshi la kujihami la pamoja la nchi za Ulaya Magharibi na Marekani, nadhani iliendelea kumpa hofu Bwana Putin, na yeye katika response yake akaamua sasa kuingia kule kuzuia kupanuka kwa lile jeshi la NATO. Na kwa sababu Urusi ni moja ya superpowers, yani ni moja ya nchi ambazo zina nguvu duniani. Kwa hiyo nchi za magharibi nadhani zinatumia busara ya kutokuingia kwenye vita na Urusi. Okay, kwa sababu nadhani wanataka kupata solutions ambazo hazitakwenda kuleta vita kubwa ya dunia. Nadhani ndio maana wanajaribu kutumia diplomatic means katika kujaribu kutatua hili swala. Lakini sasa je, vita imezidi kuendelea sasa hivi ni miezi kama 7, 8, yes, na bado solution hazijapatikana.
8.
Lakini tumesikia majuzi kwamba Putin mwenyewe amesema kwamba yuko tayari kuacha vita. Sasa ni swala la kufuatilia na kujua kama kweli yuko tayari kuacha vita. Lakini vile vile ukumbuke kwamba tumetoka katika uviko 19, COVID-19. Kwa hiyo uchumi wa nchi mbalimbali ulikuwa vile vile hauendi vizuri. Kwa hiyo katika kuingia na kusolve ili swala kwa njia ya vita au kwa njia ya nguvu, inaonekana kwamba marais wengi hawataki, kwa sababu vile vile wataleta athari katika nchi zao.
Dr. Mathuki, nafasi unayoketi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, umeona faida zake na namna ambavyo mtu wa chini, raia yeyote anaweza nufaika. Rais Joe Biden wa Marekani amesema hata Umoja wa Mataifa unastahili kufanyiwa mabadiliko kidogo, waongezewe wanachama wa kudumu na wasio wanachama wa kudumu, manake hata Africa ipate nafasi. Labda wewe utakuwa mwakilishi, hatujui. Hili unaona faida lake kwa nchi ya Africa itakuwa ni ipi?
Jambo la muhimu sana, na kweli ukiangalia viongozi wetu marais kutoka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia walizungumzia hilo, wakasema lazima tuwe na issue ya inclusivity kila wakati, tuseme baraza la kudumu na ni wachache tu. Na ukiangalia Africa nzima maswali mengi, ukiangalia Africa iko na watu wengi na mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri sana pia wawe na nafasi pale kama Africa. Ndio ikiwa ni masuala tunazungumzia, kwa mfano hiyo changamoto ya Urusi na Ukraine, tungekuwa mle ndani kama Africa, sababu ile inatu affect sisi. Ukiangalia bidhaa za vitu zimepanda juu kule Afrika Mashariki na mwananchi wa kawaida anaendelea kuumia. Lakini tungekuwa na mwakilishi wa kudumu pale katika lile baraza, tungekuwa tunazungumzia ile kwa niaba wananchi wa Africa yote. Kwa hivyo naona hiyo ni jambo la muhimu sana, ni vizuri ifanyike kwa haraka sana, kwa sababu naona mambo yalivyo, haiwezekani kwamba mnatengeneza tu group ya wachache na mnaacha wengine. Hiyo haiwezekani. Sasa dunia imekuwa kama kitu kidogo sana. Kwa vizuri sasa watu waanze kujiandaa, na sisi tuko tayari kama viongozi kutoka Africa. Na ukisikia hotuba ya marais wote wanasema hiyo ndiyo njia, na mimi naona wakiwepo pale itasaidia sana, sababu ikiwa ni masuala changamoto tuko nazo zile tunapambana kwamba kule Africa, basi tutakuwa na mwakilishi, ikiwa ni kutoka African Union ama kutoka nchi yeyote tu, atakuwa anawakilisha na kuleta zile shida machangamoto tuko nazo katika bara letu la Africa.